Wasichana wakikurekodi ulikuwa unajua na kurekodi hawa wasichana wawili.
Pengine watu basi na rekodi mimi, lakini mimi jaangalia basi.
Na ukisema ati umenyimwa chakula, kuna chakula wamekunyima? Fardosa anatoa wapi pombe? Okay guys, juzi tulikuwa tumegawa chakula. Amepeleka yote kwa chang'aa. Ya so guys, hata mimi sitaki kuongelea hizo story hapa. Mpaka manguo kila kitu anaenda anapeana kwa
Kwa mtu mwingine achang'aa.
Yeah, so
Msijifanye amjaona Shangazi na Fardosa wafanyi videos together anymore. Hey, si ni kama alikosana.
Mi nilipata Asidi akiongea na Fardosa. Asidi akamwambia Fardosa, enda haribia nani Shangazi jina. Fardosa akasema, Asidi akasema si uko na simu yako? Nikamwambia eh. Nikamwambia akale twende basi. Nani Asidi akaniambia enda mpelekee nani Fardosa mrekodi haribia nani Shangazi jina.
Mharibie Shangazi jina, ati mseme ati amenyang'anya sijui bag, sijui manguo, mimi sijui hata Na pesa.
Na pesa.
Haya, hawa wasichana wakikurekodi ulikuwa unajua na kurekodi hawa wasichana wawili.
Pengine watu basi na rekodi mimi, lakini mimi jaangalia basi.
Na ukisema ati umenyimwa chakula, kuna chakula wamekunyima?
Hakuna chakula wao unanyima mimi.
Ile siku si tulipea kila mtu chakula.
Sinapata mimi unga ngano na unga
Mafuta, kila kitu.
Kila kitu yote.
Kila mtu alipata kenye inatoshea.
Maziwa mala ndio mimi nalia.
Aya, hakuna mtu alipata maziwa mala. Aya, watoto wako nimepeleka shule, nimelipia mtihani ama sijalipia?
Nimelipia.
Kwa nini unasema watoto wako wanahangaika?
Maziwa mala na nyama ndio mimi.
Wachana na mambo ya maziwa mala. Mbona mnaenda refugee?
Nani na rekodi mimi sasa?
Uliza hao wasichana.
Nani rekodi mimi? Huyu dada yangu sasa.
Sio unasema hakuna mtu anakupatianga chakula.
Semea yeye ajui kitu ile nafanya.
Si unasema hakuna mtu anakuletanga chakula.
Semea. Mimi nakosangana huyu kila siku kila siku.
Fardosa, mimi ona.
Lakini huyu dada yangu.
Fardosa, mimi nakunywanga chang'aa.
Hakuna.
Mimi nakunywanga chang'aa.
Hakuna ona kunyanga chang'aa.
Mlikuwa mnamwambia mimi nakunywa chang'aa.
Yeye ndiye alisema.
Alisema hivyo.
Sisi hatujaambia, yeye ndiye amesema na mdomo yake.
Nakunywa chang'aa na nani? Sijui nani huyo kijana ya pikipiki anaitwa nani?
Mimi nakunywanga chang'aa.
Najua nini Shangazi? Najua nini? Hii watoto analia sasa mbele yako. Nyama seni hii kitu yote. Kwani Shangazi na kunyanga chang'aa?
Sio ndio umesema.
Kajili ya maziwa mala basi yeye na nyuma mimi.
Mimi nakunywanga chang'aa Fardosa.
Hakuna na kunyanga dada yangu. Mimi tu peke yake ndio na kunyanga.
Kuna siku umefika kwenu ukasikia mama yako na watoto wamelala njaa.
Mama yangu ndio huyu, si ndio?
Mama umeilala njaa.
Hajawahi kulala na njaa.
Aya, iwa tena ndio anasaidianga wa mama yako ama ni mimi?
Wewe ndio anasaidianga mimi.
Kwa nini mnaenda kuniongelea vibaya kwa refugee?
Kuna naongea sasa kwa refugee?
Si wamekurekodi ma video?
Mavideo. Mavideo gani?
Hawa wasichana si walikuwa na kurekodi.
Shangazi, hiyo kitu ni uongo yote. Jasema.
Hujasema na unaongea kwa mavideo, ninapigiwa masimu ati wewe unateseka. Nani alikwambia uende refugee?
Maziwa mala basi ndio natafuta. Na nyama.
Aya, chakula je tulipia, kwa nini unaenda kuuza kwa chang'aa?
Chakula gani?
Ile yote je tulikupea iko wapi?
Iko saika nyumbani.
Uongo, hauna kitu nyumbani.
Saa hii sana napika mchele na viazi.
Mchele gani na sisi tumetokea kwenu saa hii?
Ah, twende saa hii nyumbani yangu.
Fardosa.
Oh. Twende saa hii haraka.
Unajua wewe si mtoto mdogo.
Mimi sio mtoto kidogo.
Wewe ni mama mkubwa.
Mimi nasema wewe nisaidie hata pikipiki nipande pikipiki.
Umeniambilia tumekutana na wewe wapi? Tumekutana na wewe wapi? Kila siku tangu tufike kutoka Nairobi unaenda kunywa chang'aa. Mimi wewe si mtoto mdogo nikufuate fuate. Mimi niko na watu wengi ya kushughulikia, si wewe peke yako.
Natafuta basi maziwa mala, nimemiss maziwa mala.
Unajua nasikia fununu huko didi, huko upeje wako huko Loitoktok. Huko Loitoktok kama wapi? Wanasema ati Fardosa alienda kukunywa busaa na pesa za unga. Zilikuwa anafaa kununua unga. Sasa wamekosana na nani? Na Shangazi. Hebu endo angalie video za Shangazi, hajafanyi video na Fardosa anymore.
Sasa mimi ninaombi kwa Shangazi. Unajua Fardosa hajui lolote. Yeye yupo tu, anabebwa tu kama mzigo. Mimi ninaombi kwa Shangazi afanye bidii, amtafute yule Violet Mkabwana, yule aliyekuwa mpenzi wa Bena Softi, wamsaidie Fardosa na wengine wenye wako huko wenye hali kama ya Fardosa. Maana Fardosa alijisema mwenyewe kuwa yeye anakunywa dawa hata kuzitaja jina ilikuwa zinamsumbua kwa ile video yake ya kwanza. Sasa akawa hizo dawa vile anakunywa Zinamfanya anaendesha, maana tumbo halina kitu. Hapo ndo mara ya kwanza akapewa shilingi 1000 na shangazi. Kwa hiyo wewe shangazi, ukitaka haya maisha ya hao watu wakuwe vizuri, maana inaonyesha sio Fardosa peke yake aliyoathirika huko. Ni huyu Violet Mkabwana, mtafutane, mshikane, mtafute hao watu wa AIDS wawasaidie watu huko. Huko ndo watu wanahitaji msaada zaidi, si hao wenye wako Nairobi. Hao wenye wako Nairobi wanaweza kujitafutia tafutia kibarua wakapata chochote popote. Wenye wanahitaji msaada kabisa, wenye wanafaa wapewe unga za uji, wapewe maziwa, wapewe na vitu zingine, ni wale wako huko. Alafu pia wahamasishwe ili wasiendelee kueneza hayo maradhi. Maana nilimsikia mahali hapo akisema alichukua mwanamume akamweka kwake ili amsaidie kulea watoto, na huyo mwanamume alikuwa na wanawake watatu. Vipi kama huyo hapo naye angekuwa ameathirika? Au wanawake wengine nao pia wangeupata huko. Sasa wewe shangazi, wasaidie hawa watu kwa ajili ya manufaa yao ya leo na kesho. Sawa mpenzi, ni ushauri tu wa bure. Kile ambacho kiko akilini mwangu ndo nimekitoa.
Ushaiona mtu ako na tabia mbaya na huwezi mchukia? Ushaiona mtu ako na tabia mbaya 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 mbovu na huwezi mchukia? Fardosa ako na tabia muozo. I know by now everyone here knows Fardosa ako na tabia muozo, lakini huwezi mchukia. Alafu wewe daktari wa Fardosa, wewe mwenye ulimwambia akunywe maziwa mara 10 per day, ushikwe na ufunguliwe mashtaka kali. If ungrateful was a person, if being an ingrate was a person, that person's name will be Fardosa.
Fardosa ako na courage yenye watu wengi sana wamekosa. Yaani courage yenye iko na Fardosa, ile ya do not overstep. Hii ni hapana, ni no, I cannot take it. Hiyo ndio watu wamekosa kwa biashara, kwa relationship, kwa marriages, kwa real life. Yaani sijaona mtu ako na courage kama hiyo. Niko na shida yes, lakini I cannot take this. Like if everybody can have that courage, mtaacha kuongea maneno yanatumiwa vibaya, ninateswa. Nani anaweza tesa Fardosa? Kama anasema sina chakula, lakini kama unaniekea beans na supu sitaki, ebu tell me if you can stand for yourself like Fardosa. Nani anaweza akakutesa? Hiyo tumekosa kila mahali, hata ukienda kwa maofisi mtu hawezi kukwambia this cannot be done. Mtu anakuzungusha anakuzungusha. Kwa biashara huwezi kuambia customer this price no, unauza alafu unaanza kunungunika, kiu customer amenifinya, ananiharibia. Why didn't you tell them? Mtu anakwambia oga tuende Naivasha, unaoga unaenda Naivasha alafu unanipigia simu nasema Jano, ni kama huyo mtu ananitumia vibaya. Imagine tulienda Naivasha hata kunipea chochote, tukakunywa pombe tukarudi. Why didn't you say no? Why didn't you say no? Fardosa amewafunza wasichana wa Nairobi kuweka standard. Say no. Say if you're taking me out of my house for beer and meat, excuse me, I cannot go to Naivasha for that. Tell them if you cannot start a business for me, I'm not following you to anywhere. Tell them if you're married, excuse me, I don't date married man. Unaenda una date married man, alafu unakuja unaniambia Jano, imagine that man is using me. Anapenda bibi yake. Why don't you stand for yourself? Hey, I love Fardosa. I love Fardosa. Hata yani nampenda Fardosa sana kwa sababu ya hiyo ya kujisetia standard. Nitatafuta nani? Nitatafuta shangazi ninunue nyama ya 500 ya Fardosa, kwa sababu Fardosa is the only girl mwenye anachukulia masomo yangu seriously.
Fardosa anatoa wapi pombe? Okay guys, juzi tulikuwa tumegawa chakula. Amepeleka yote kwa chang'aa. Ya so guys, hata mimi sitaki kuongelea hizo story hapa. Mpaka manguo kila kitu anaenda anapeana kwa
Kwa mtu mwingine ya chang'aa.
Yeah, so.
Siwezi kupumzika hata.
Lakini mimi nitawezi kupumzika mara 10 kalaga.
Kwa nini?
Patia hiyo watu maji.
Nitawapea sito eh?
Isipate mimi.
Si tumekutoa kwa group.
Kama wana kama mimi kwa group.
Tumekutoa kwa
Mtaenda kunyonga. Alafu
Ona tunataka utoke.
mimi nasoa kamba alafu naweka kwa shingo yangu haiwezi.
Ona, oh, huwezi jinyonga.
Madi
Ni sawa. Hatujasema
hii Mungu iko mbele yangu. Mungu ameshunga hii roho yangu.
Ndio tuko na mtoto ya mtu ya hapa ifika iko mde yetu. Ndio tuko na hata kidogo hivi.
Tumesema tunakutoa kwa group na tunataka utoke sasa.
Kama wewe unataka, kwani wewe ni Mungu?
Mimi si Mungu.
Alafu kwani wewe ni bwana yangu?
Hapana.
Sasa bwana yangu.
Mumeniambia nisikose kuongea story ya Fardosa. Unajua one thing na Fardosa, first tuanze kuona Fardosa hajafanya makosa. Because one thing tunajua, mimi na wewe tunajua na kila mtu anajua, Fardosa is a woman mwenye anastandingi na kitu ya ukweli. So anything Fardosa anasema, this woman si ati ni chizi venye watu wanambeba. Na get. So yes, Fardosa tunaona ni kupewa, alipewa chang'aa. Kwa sababu story inasemekana Fardosa alienda akapewa sijui hizo chakula anapewa, akapeleka zote kwa chang'aa, akakunywa chang'aa zake. Na akikuwa pale kwa chang'aa ndo huyu jamaa alikuja kumapproach. Unajua siku hizi Kenya kila mtu ako after content bana. Kila mtu anafanya juu chini. Na hii kitu niliwahi sema siku moja nikasema huyu shangazi kuna siku kutakuja vita ianze kumwattack. Because in this world, as long as you do the right thing or the wrong thing, expect vita kukuja against you. Lazima vita ikupige. But first, shangazi, hata kabla sijaenda sana, maybe hii video itakufikia. Kabla sijaenda sana, shangazi, don't take a reaction easy. Usireactie Fardosa haraka. Usimreactie, usitupe huyu mama haraka hivyo. First jua ni vita unapigwa, na hii ni kitu ilikuwa inafaa unakuwa umejitayarisha, inafaa ni kitu unakuwa umejiandaa. This thing itakuja happen one time one day. Unaona? So asikuwe mtu wa kuoverreact haraka. So Fardosa alienda akapewa chang'aa na huyu jamaa. Na huyu mzee alikuwa after content. Kitu ya kwanza inafaa shangazi angalie hapo, kwa sababu alienda na akaambia nani, nataka tufanye nini, tuharibie shangazi jina. Unaona? Nataka tuharibie shangazi jina, useme hizo chakula unapewanga, upewangi, hizo nini zote zinakuanga cloud chasing ama zinakuanga behind the cameras. Unaona? Na Fardosa kwa sababu alikuwa amechapa ka vikombe zake 4 5 za chang'aa, zimeanza kushika, zimelipuka. Akastukia amesema kitu yenye ajui. Hata yeye mwenyewe ukimsikiza anasema video gani? Mimi nikasema aje? Yaani huyu mama hata ajui kama kuna kitu aliongea mahali because alikuwa already drunk. Yeye alikuwa tayari ashalewa. Unaona? That's the mistake. Unaona? So but another thing, let's take a look vizuri. Shangazi. Hata wewe, mbona hii kitu inakuuma hivyo sana? Mbona this reaction yenye Fardosa amesema huko unamtumianga, mbona inakuuma? Unajua people are just people, huwa wanaongea na lazima waongee because tumeona watu wengi kwa hizi social media ama kwa hizi platform wanakuja for the sake name of helping mtu. Wanakuja ni kama wanakuja kukusaidia, lakini they come to use you, wanakuja kukutumia. Na that's why unaona people wana react wakisema ha, huenda ikawa ni ukweli, huenda ikawa this allegation yenye Fardosa anatoa pengine ni ukweli, shangazi anamtumia. Na ni kwa sababu gani? Because many many people tumeona juzi huyu Mkongo, huyu marehemu alikuwa anaitwa nani? Gogo. May his soul rest in peace. Gogo watu walimtumia, watu walimtumia, watu walimtumia, watu wakatrend na yeye, watu wakashuti na yeye, but at long as tuliona mazingira yenye Gogo alipelekwa kuzikwa ilikuwa ya kuhuzunisha. Because why? People wanatumia watu. Steve Simple Boy, huyu jamaa wetu tu hapa. Steve ameishi kutumiwa miaka kadhaa. Sasa Steve anafaa kuwe mtu anaishi, ako na shamba yake, ako na nyumba yake, ako na gari zake, ako na own business na ako na maisha yake standard. But hiyo miaka zingine zote Steve ameishi kukuliwa, ameishi kutumiwa, watu wamenunua magari na Steve, watu wameendelea na Steve, watu wamefungua biashara na Steve wakimkulia. Mpaka saa hizi ndo amekuja kuchanuka. Many watu wengi, Brandly ndo huyo nani, watu wengi hapa Kenya tumeona wakitumika. So that's why unaona watu wakireact about Fardosa is really maybe it's really true ndo una react ama ndo nini? Because what people wanataka kuona kama unasaidia real Fardosa. They want to see Fardosa ana change. Unajua kuna mtu enyewe kama unamsaidia kuna ile development watu wanaona huyu enyewe anasaidia, unaona the changes, unaona enyewe Fardosa amedevelop.
Umempeleka rehab, amepona, ameachana na chang'aa, umemfungulia maybe business ama umemfanyia some changes in life wenye watu watawitness. Si kumpea tu ati food, kumpea maragwe, kumpea unga ya chapati, kumpea mafuta pale zenye anachukua anapeleka kwa chang'aa. Kwa nini? Kwa sababu uje mreform, uje mchange completely, uje badilisha huyu msichana huyu mama akwe really reformed na aone maisha yake iko na value na anafaa kufocus na kitu fulani. That's why watu watakuongea, that's why watu watachukulia hii kitu kuwa more serious, that's why watu watachukulia hii kitu kuwa more personal than we venye unaibeba ati yo sijui acha niachane na Fardosa, hata sitafanya naye, umemchase out of group, umemfukuza, hutaki story yake, hutaki, ndo vita unaanzisha sasa zaidi. Better tu ungekaa chini umsikize na ujaribu kufanya some changes enye watu wataona yenyewe Fardosa ana improve, Fardosa ana move to another step. Kwa sababu lisemwalo lipo. What I know mimi, kitu wewe huwa najua in this life, instinct never lie. Instincts never lie. Instinct ya mtu huwa idanganyi. You can prove me that instinct, ile ka instinct kahisia tu kanakwambianga kitu fulani, fanya kitu fulani ama kitu fulani inaenda kuhappen, alafu inakuja inatendeka. Hiyo kitu it will never lie. Na that's why unapata this guy maybe alikuwa after content, but instinct zake zilikuwa zinamwambia ukweli, kuna something in happen kwa Fardosa which Kenyans and the world hawaoni. Wanafurahia tu ati Shangazi anasaidia Fardosa, ampelekea watoto shule nini nini, but deep down Fardosa is suffering. Deep down Fardosa is not improving anything. Ako pale pale amestuck mahali moja. So the thing unaweza fanya Shangazi for now, don't, yani rudisha Fardosa kwa group, alafu tafuta venye huyu Fardosa atafanya nini, ata change, because what mi naweza sema ukweli, mimi I know Shangazi kwa sababu ya Fardosa kutrend. So Fardosa amekuwa kama brand ambassador ya Shangazi, ndio au uongo? Kweli ama uongo? Tuambiane ukweli, kweli ama uongo? Fardosa ndo brand sahi ambassador ya nani? Ya Shangazi. Bila Fardosa hatungejua, watu wengi hatungejua Shangazi ni nani. Mi sikuwa namjua, mi I personal sikuwa namjua hata kidogo. Mimi nimesikia Fardosa, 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 Shangazi, Fardosa, Shangazi, Fardosa, Shangazi. Ndo pale nikaenda mpaka nikafollow Shangazi, nikafollow, nikaanza kumfuatilia. Yes, anafanya kazi mzuri ya foundation, but try kujaribu kufanya some changes. Ni hiyo tu. I go. Lakini chenye tunajua word speak, eh? Wanasema nini? Maneno huongea. Wacha nifanye research nijue. Lakini kitu kizuri, chunga sana. Shangazi, chunga sana. Anyway, wacha niachie watu wa comment section wakanyage pale wamezoea kukanyaga, kanyageni hapo, kanyaga kukanyaga pale mmezoea kukanyaga, semeni ukweli yote hapo.